Nisaidia. Wakati bill ilihesabiwa ilikuwa pesa nyingi sana.
Ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 500 na kitu, I think 560.
Yes.
Wakati huo kulikuwa na wakati ile wa ile ilikuwa inaitwa Washa SHA. Kuna ingine tulikuwa na NHIF.
NHIF.
Sijui ilikuwa inalipa 200.
Yes.
So bill inabaki pale ya 500 na kitu.
Yes.
Nikamwambia hii pesa sasa cash hatuwezi lipa hii.
Itatoka wapi?
Wewe hapo ulikuwa umeniambia unasaidiaga watu.
Hata mimi nisaidie nitoke.
Sasa nataka unisaidie nitoke. Na yeye mwenyewe ndiye alienda kuteta kusema sasa huyu mchungaji hana hii pesa. Hii nikakauliza unaweza lipa ngapi? Nikamweleza mimi naweza pata 20. Marafiki zangu wanaweza nipa 20. Siwezi pata ingine. Akaenda akanitetea na hatimaye ndiye alikuja kuniletea barua ni sign lipa hiyo 20 nitoke.
Yes. Wow.
Nikamwambia si ulikuwa umesema huwezi ukaniruhusu niende.
Na ni wewe umesign na umenitetea.
Na ni wewe hata umenitetea.
Amekutoa hata bure kwa hospitali.
Sasa nikamwambia, nilikwambia ni Mungu anapeananga ruhusa, sio wewe.
Kweli kabisa.
Haleluya. So ile mguu tena ilirudi.
Amen.
Wakaniambia sasa tukikuruhusu utoke nje, utaenda tena kutibiwa na huko uiharibu. Nikamwambia hapana. Mimi nasikia ndani yangu kuna mtu ataguswa huku ndani ambaye atakuwa anakuja mpaka kwangu nyumbani. Yule nasi akainua mkono juu akasema nimejitolea, nitakuwa naenda mpaka kwake.
Yes.
Nitakuwa ni mimi naenda kufanyia dressing mpaka mguu irudi normal kabisa.
Ipo pone.
Nitajitolea. Na alikuwa anakuja kwangu mara tatu kwa wiki kutoka Kenyatta mpaka Kasarani, na anakuja na gari yake.
Yeah.
Na hakuna kitu nilikuwa nampea, sikuwa na pesa.
Yeah.
Ndiye alikuwa anajitolea kunitibu, anakuja na madawa, anakuja na nini. Alisimama na mimi, na unajua ile nayo iliendelea almost one year sasa kuwa kwa nyumba.
Yes.
2023 yote iliisha hivyo. 2024 katikati hapo ndio aliacha kukuja. 2024 mwezi wa 6 hapo ndio ilikuwa sasa imerudi normal.
Yes.
Akaniambia sasa imerudi normal.
Yeah.
2025 nikawa sasa naweza vaa kiatu. Si unaona nimekuja na kiatu huko hivi.
Umeona umekuja na kiatu.
Nikawa naweza vaa kiatu, naweza kimbia mbio, naweza hubiri injili, ile ngozi ikarudi, ile kidonda ikaisha. Sasa naendaga kule Kenyatta, waliniambia niwe naenda, wananiangalia, wanasema huyu ni Mungu. Wananiita kwa ward, naenda kuombea watu. Wakaniambia nasi ameniambia hivi. Kutoka siku hiyo Surgeons Kenyatta walibadilika. Walisema tubadilikeni na hii. Hakuna tena haraka.
Mjue nyinyi mnatibu, Mungu anaponya. Yes.
Tubadilikeni.
Hiyo haraka haraka ndio inafanyanga mtu.
So hiyo haraka, unajua nasi ameniambia namna gani? Wameacha hiyo haraka. Na watu wengi ambao walikuwa kwa laini ya kukatwa wali withdraw. Wakasema acheni tupatie watu nafasi.
Na Mungu wao.
Sababu tena daktari wa kukata labda ako na watu wa kukata kama tano na wewe unampotezea wakati.
Yeah.
Eh?
Na pale analipwa pesa ya haraka haraka. Kukata mguu mmoja ni 500, 500,000. Sasa anashindwa.
Sasa unaona ukiwa na mkutano hapo kuna 250.
Hiyo ni buroti buroti.
Sasa hiyo ni ploti maguta maguta, maana pale sasa 500 500 500 wanakata watu tano siku moja.
2.5 buroti.
Siku hii kila anakata watu tano.
So wako na haraka sana.
Haraka akiona tu mguu hivi, kata hii.
Kata.
Pesa haraka haraka uondoke huko. Uondoke kazi. Sasa niambiwa kwamba kutoka wakati wa huo mguu. Maana sasa hivi tunaongea naye tena. Wao ndio wananiitaka wakiwa na wagonjwa.
Uende wapatie maombi.
Na niende niongeleshe wale wagonjwa niwaambia kwamba wajipe nguvu, kuna Mungu mbinguni. Wananiambia kuja uongee na huyu.
Na kweli kuna Mungu mbinguni.
Yes, na wale naongea na mgonjwa namwambia nilikuwa hivi. Yako hata ni mzuri tu. Hii yangu ilikuwa mbaya kuliko hii na bado ilirudi.
Yes, wewe hata afadhali.
Nampa nguvu.
Yes.
Daktari yule wa Benin kuna wakati alinizungusha wodi tatu Kenyatta.
Yes.
Akaniambia nataka kuongea na hawa watu na uwaombee.
Wapatie moyo.
Uwaombee. Uone after 3 days tutakuwa tumewafungua wote waende. Maana ile kitu inafanya walale hapa ni kukosa imani na kukosa hope ya maisha.
Amen.
Ndio maana wanakufa.
Wanakufa na kulala hapo.
Na tena amegojea daktari, daktari ndiye ako na jawabu. Na daktari naye anakupa dawa angalie kama zitafanya kazi. Unajua?
Hey, Bishop. Kwa hivyo watu wawe na imani.
Watu wajue ya kwamba daktari yuko wa kukutibu, amepewa wisdom, amesoma.
Mungu yupo. Yes, yes.
Na ndio maana tunaenda kwa madaktari. Maana wamesoma, wanaelewa.
Yes.
Lakini ujue ya kwamba yule atafanya usimame ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu kweli.
Ni yeye atafanya. Ndio maana anaambiaga hata wale watu wanaenda kwa waganga ya kwamba hata mganga zile pugo zake zile vitu wanafanyaga shuku shuku shuku. Haziwezi fanya kazi isipokuwa Mungu asiweke nguvu.
Waganga wako na kazi ngumu. Baba ya mtu kulia hivi tena.
Kwa sababu
Eh?
Hata Mungu anamhurumia sasa huyu asipofanya kazi leo hata kula na watoto, ako na watoto school fees, ako na rent.
Anamhurumia. Na yule
Anasema kwamba wacha zifanye tu, ajipatie yake leo.
na yule ameenda pale anahitaji kusaidiwa. Ndio maana anasema kwamba ni mimi nasipiaga nguvu, siwezi jua kitu.
Haki tena.
Kuna watu wanafikiria mganga ni mkali sana, hawajue kwamba hata yeye ni Mungu anamsaidia.
We.
So nimekuwa hivyo Tina. Kanisa lilikuwa limeyumbayumba sana Tina.
Wakati ambapo ulikuwa mgonjwa.
Ya familia inaitikizika.
Yes.
Watu wanaambia mke wangu ya kwamba sasa kuna kazi ingine unafanyanga ama mlikuwa mnafanya tu hii ya huduma.
Mlikuwa mnakula tu sadaka ama kuna kazi nyingine mlikuwa mnafanya?
Isipokuwa sadaka, kuna mahali pengine mnatoanga pesa.
Haki tena.
Sasa maana wanakuambia in short, ni mama anaulizwa,
Sasa ni mama anaulizwa. Wamechoka kuwasaidia.
wamechoka, wametoa pesa. Unajua wanamuuliza kwa nini?
Yes.
Wanamuuliza kwa sababu ninakufa.
Oi.
Sasa wanamuuliza sasa nyumba utakuwa unalipaje? Mpaka anamuita mkutano. Kuna mama alimuita hapo nje, kuja nikwambie, akafikiria ameelewa na Mungu. Akamwambia nilikuwa nataka kukuambia hiyo hali mke wako wako wengine ambao wanakuwa hiyo hali wanakufanga.
Oi.
Kwa hivyo anza kujipanga penye utakaa ukuwa sasa window. Na sijui hii nyumba sasa utafanya aje? Utakuwa unalipa aje nyumba? Utakuwa unasomesha aje watoto? Wewe anaenda huyo. Hata hakuna haja ya kuchokesha kwenda kijana kila siku. Si unaona miezi hiyo imeenda miezi 3 4. Huyo anaenda.
Mtu anamwambia mke wa mtu
Anza kujipanga sasa.
Si wanakwambiaga wacheni kuharibu pesa.
Na sijui sasa kama kuna kazi nyingine ulikuwa unafanya ama ni hii tu. Juu kama ni hii sasa, sasa ujipange, huyu hawezi rudi.
hapo ujipange.
Huyo mpelekeni tu ushago badala ya kuharibu pesa hapo hospitali.
Hata mapastors wengine wanakuja kanisani, sio ati amekuja ati kusaidia. Anakuja kuona kama anaweza achiwa hiyo kanisa, maana unaenda.
Uongo Bishop.
Hey, ya. Mtu hajai kutembea saa ile niko. Hajai tembea hata siku moja miaka yote.
Yes.
Saa ile nimegojeka nasikia wako hapo, wamekutana watatu wanne, wote wanataka kuhubiri. Kila mtu anasema ametumwa na neno. Maana si unaenda. Hata wengine wanasema mimi ndio nitabaki na ile Mkomolanga na wewe utabaki na kule Nyeri. Na mimi ndio nitabaki hapa headquarter.
Washagawa.
So wameanza kujipanga.
Hiyo ilikuonyesha.
Radio Citizen.
Radio number one.